Baada ya Wa featuring Koffi Olomide kufanya vizuri sana na mpaka hivi sasa ina viewers zaidi ya milioni 59 kwenye YouTube channel yake. Si unanielewa? Aliachia ngoma na Baba Levo inafahamika kama Shusha na imefanya vizuri pia kama ambavyo ngoma zake tofauti zimekuwa zinafanya vizuri. Diamond Platnumz mpaka hivi sasa ana miezi miwili nenda miezi mitatu hajaachia wimbo wake. Huko mtandaoni mashabiki zake wameanza kuulizia kuhusiana na nyimbo mpya. Tumemsikia Diamond Platnumz kupitia wimbo na Zuchu, lakini tunamsikia Diamond Platnumz pia kupitia nyimbo na Mbosso. Hawa ni wasanii wake kutoka kwenye record label ya WCB Wasafi ambao wamemshirikisha kwenye ngoma zao tofauti tofauti. So mashabiki huko mtandaoni mara baada ya Diamond kupost kuhusiana na washikaji ambao anawafanyia matangazo, yani wadhamini ambao yeye ni balozi, mashabiki zake wamekuwa wakiuliza kuhusiana na wimbo mpya lini, wimbo mpya lini, wimbo mpya lini. So hizi ni comment kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz kutoka kwa mashabiki zake na wale ambao wamekuwa wakimfuatilia kwenye ukurasa wake wa Instagram wenye wafuatiliaji milioni 12, na wamekuwa wakiuliza kuhusiana na wimbo mpya kutoka kwake. Ni lini ataachia kazi mpya, itakuwa inahusu nini? Mpaka sasa hivi hakuna ambaye anafahamu, lakini hivi ndivyo ambavyo mashabiki wamekuwa wakiulizia ngoma mpya kutoka kwa msanii Diamond Platnumz kupitia Instagram yake. Wewe pia unataka kuona ngoma ya Diamond Platnumz hivi karibuni? Niambie hapo kwenye uwanja wa comment. Na ni ulimzoea hivi Diamond Platnumz kukaa muda mrefu kidogo bila kuachia wimbo na vitu vingine? Niambie hapo. Bado ameendelea kuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wanatuwakilisha vizuri sehemu tofauti tofauti nje ya Tanzania, kwani amekuwa akifanya pia show kubwa, na tumeona Burkina Faso, tumeona Ethiopia siku za hivi karibuni namna ambavyo show zimekuwa ni kubwa. Hii ni kubwa kwenye muziki wetu, na tunafahamu pia siku za hivi karibuni Diamond ameendelea kuiheshimisha Bongo Flava kwa kusign mkataba mnono sana wa kusambaza kazi na muziki, dili la dola milioni 5 ambazo ni sawa na shilingi bilioni 11 za Kitanzania. Bado naona nataka kuiona ngoma mpya Diamond Platnumz, niandikie hapo kwenye uwanja wa comment. Shabiki yake namba 1 una nafasi, wewe una nafasi ya kuniambia hapo. Asante kwa DSTV, asante pia kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia SamMisago TV kila siku. Endelea kukaa na sisi, tutaendelea kukusogezea matukio yote na stori zote ambazo zinatoka kwa mastaa wako, wewe ambaye unawapenda na kuwafuatilia kila siku na unataka kufahamu nini ambacho kinaendelea kwenye maisha yao.